Kufanya marekebisho kipindi hichi ambacho tupo kambini, lakini marekebisho haya atayafanya kwa kuangalia jinsi gani mwelekeo wa timu baada ya kucheza na Simba, kwa maana ya kuangalia tusirudi nyuma kule tulipotoka, tunahitajika kama Azam tuende mbele zaidi. Kumbuka tu kwamba tuna mchezo wa marudiano dhidi ya Ethiopia tarehe 24. Kwa hiyo mechi ya Simba hii ni very sensitive kwetu, kwa wachezaji wenyewe wanafahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu, kwa maana kwamba kila mmoja anatakiwa aonyeshe uwezo wake, na ndiyo dira ya mechi yetu kuelekea mchezo wa kimataifa ambao unakuja. Simba tumekutana nao mara ya mwisho katika ligi, of course tukatoka sare bila kufungana. Ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa ushindani. By that time wakati tunakutana na Simba, Simba wao walikuwa wanahitaji zaidi ushindi dhidi yetu, lakini wakashindwa kutufunga, tukatoka sare. Of course kulizuka maneno mengi sana baada ya mchezo ule wa mwisho kwamba Azam imeibania Simba, lakini tuliwajibu kwamba mchezo wa mpira hauna favorite kwa mtu mmoja. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao kila mmoja anaingia uwanjani ili apate matokeo mazuri, kwanza awape furaha mashabiki wake, lakini vile vile kama timu unaposhinda, maana yake unajenga rekodi katika timu yako kwamba umeifunga timu fulani. Kwa hiyo so far so good, tuko vizuri. Tunaisubiri tarehe hiyo ifike tuweze kwenda uwanjani kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Of course as Azam Football Club tunawaheshimu Simba kwa sababu ni club, ni timu ambayo bingwa wa nchi. Vile vile msimu uliopita katika mashindano ya kimataifa wenzetu wamefanya vizuri sana mpaka hatua ambayo wameweza kufika. Kwa hiyo tunawapa heshima hiyo, lakini football is about 90 minutes. 90 minutes ndizo ambazo zinaweza zikatoa jibu who is who katika football. Kwa hiyo tusiongee maneno mengi sana, ni kuwataka kwanza mashabiki kuja uwanjani kwa wingi mchezo huo. Tayari hapa msemaji wa TFF tayari ameshatuambia kwamba nini ambacho msimu huu slogan ya mechi hii na kila mtu amesikia. Kwa hiyo so far so good, hatuna majeruhi ambao tumerudi nao, kila mmoja yuko vizuri. Ukimwondoa Aggrey Morris, Mudathir Yahya, hawa ni majeruhi wa muda mrefu ambao hawatu participate katika mechi hii kutokana na kwamba taratibu za kidaktari na utabibu bado muda wao wa kucheza haujafika kurudi uwanjani. Kwa hiyo kikosi ambacho kilikwenda Ethiopia kwenye mashindano ya kimataifa ndicho kile ambacho kitacheza na Simba Sports Club katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao tunautarajia inshallah panapo majaliwa tuucheze siku ya tarehe 17. Kwa hiyo tunaendelea mazoezi, mwalimu Etienne pamoja na mwalimu Idi Cheche of course wametupa matumaini kwamba kwa jinsi kikosi kwamba hakina majeruhi, kwa hiyo wana kikosi kipana cha kuweza kuipanga timu na kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na Simba, tunakwenda kutoa upinzani wa kutafuta ushindi. Ushindi maana yake ni furaha, hamna kingine zaidi ya hiyo. Ushindi ni furaha, kwa maana kwamba ukimfunga mtu unapata furaha na timu inakuwa inazidi kujijenga kwa maana ya kujiamini zaidi. Tunaamini kwamba Simba wao wako wengi uwanjani, hilo tunaliamini according sisi tulivyo, bado hatuna mashabiki wengi sana, lakini timu yetu kama utaona au mmeshuhudia juzi tu tulicheza Ethiopia, wale wenzetu uwanja ulikuwa umejaa takribani wanafika watu 60,000 mpaka 70, jinsi walivyocheza, walivyojipanga kuja uwanjani kushangilia timu yao. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaamini kwamba kwa wachezaji wetu walivyokuwa majasiri, uwanja ulijaa vile na tukaweza kupoteza kwa bao moja, lakini timu imejenga ujasiri mkubwa kucheza mbele ya mashabiki wengi kama wale ambao mlishuhudia, na wenzetu kule Ethiopia wanajua mashallah kushangilia kutokana na jinsi gani wanavyojipanga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo timu imeweza kupata experience. Kwa hiyo tunatumai vile vile siku tarehe 17 uwanja utajaa kutokana na wenzetu hapo wengi sana. Kwa hiyo haitotutisha hiyo kujaa kwao uwanjani. Sisi tunafahamu kwamba mchezo mpira dakika 90 na jinsi gani ambavyo wao wamejipanga ndivyo ambavyo wanaweza kucheza na kuweza kupata ushindi uwanjani.